Mtazamaji wa Silas TV, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine kuweza kufahamu mambo mbalimbali, na leo kupitia Silas TV tutaangalia tamaduni sita tata na za kushangaza zaidi ambazo zimetokea duniani. Jambo moja linalowatofautisha binadamu na ulimwengu wa wanyama ni tabia ya kukuza mila na desturi katika kila kitu kinachowazunguka kuanzia urembo wa kimila hadi tabia. Ni kweli kuwa ulimwengu umetajirishwa na maelfu ya tamaduni tofauti tangu mwanzo. Kitu kimoja muhimu cha utamaduni wote ni kanuni tiifu. Kuna tamaduni zaidi ya 3800 duniani za kipekee ambazo zipo zilizozoeleka na hazionekani kama za kushangaza, lakini zipo ambazo ukizisikia zitakushangaza. Kwa jamii husika inayosimamia na kufuata tamaduni hizo, inajivunia uwepo wa tamaduni wanazoziamini, wanazoziheshimu, kuzithamini na kuziendeleza kutoka vizazi na vizazi. Muhimu ni kwamba jamii duniani inatambua tofauti wa tamaduni na zinaheshimika bila kubeza, na hilo linafanya kuwepo kwa urahisi wa mtu yeyote kwenda kuishi na jamii nyingine bila kuwepo kwa mizozo ya kitamaduni kwa sababu ya heshima na kutambua umuhimu wa tamaduni za watu wengine. Pamoja na uwepo wa tamaduni nyingi, zipo za kushangaza zaidi ulimwenguni. Miongoni mwa hizo ni hizi hapa sita. Tuanze na ile namba 6, tutakwenda namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, alafu namba 1 tutakamilisha nayo. Kwa namba 6 inasema kuonyesha kitu kwa ishara ya midomo, yani lipsi, inapatikana huko Nicaragua. Kufanya vitendo kwa kutumia ishara ya mikono ni mila inayozoeleka katika tamaduni mbalimbali. Watu wengi hutumia kidole hasa cha shahada kuonyesha kitu, lakini huko nchini Nicaragua ni kawaida kabisa kwa raia kuonyesha ishara kwa kutumia midomo badala ya kidole kama watu wengi walivyozoea duniani. Midomo inatumika kwa ishara ya kukubaliana kitu, kuonyesha kitu ama njia ama kukupa ujumbe. Kwa hivyo kwenye mazungumzo na watu wa utamaduni huu inapaswa ukodolee macho na kufuatilia zaidi midomo yake kuweza kuelewa kuliko mikono. Unaweza kujiuliza inakuwaje mtu anatumia ishara ya midomo kukuelekeza kitu? Huanza kwa kuvuta mdomo ili kutengeneza sura yenye mdomo wa bata na kisha kuanza kupeleka mdomo mbele au upande mmoja au mwingine kuonyesha unachokusudia. Ishara kwa mdomo hutumiwa katika mazungumzo kuashiria kitu kinachotokea karibu. Wenyewe wanaelewana vizuri na ni kitu kinachokutambulisha ukaribu wa kijamii kwa watu wa Nicaragua. Namba 5 ni kulala kifudifudi kama heshima, ni huko Nigeria. Kulala kifudifudi kama hivi kwa jamii ya Wayoruba Nigeria ni ishara ya heshima mbele ya wakubwa zao. Kwa watu wa jamii ya Yoruba, kabila ambalo limechukua sehemu kubwa nchini Nigeria, mila ya kulala kama salamu inachukuliwa kwa uzito mkubwa, hasa wakati wa kusalimia wazee ama watu wazima, na imezoeleka upigaji wa magoti kama mila iliyo maarufu Afrika. Lakini kwa Yoruba kijana hulala chini kabisa na kuweka uso chini ni ishara ya utii kwa wakubwa. Vijana kutoka kabila ya Yoruba hususan mabinti hupiga magoti wakati wa kusalimiana, na kwa wanaume kwa kawaida hulala kifudifudi. Hii ni ishara ya heshima na kwa wazee katika jamii. Utamaduni huo ndio unaotofautisha Wayoruba na makabila mengine nchini Nigeria. Namba 4 ni salamu za mabusu huko nchini Ufaransa. Umjue usimjue, kumpiga busu mtu unayekutana naye ni utamaduni wa salamu wa kawaida kabisa huko Ufaransa. Kupiga busu ni jambo kama la kawaida katika jamii nyingi hasa za Magharibi, lakini kupiga busu kila mtu na kwa idadi zaidi ya mara moja na kila wakati ni utamaduni uliozoeleka sana nchini Ufaransa. Katika kila utamaduni kuna namna yake ya kusalimiana. Ufaransa ilionekana umethamini mtu na kumsabai, ni muhimu kupiga busu, na unavyompiga busu mara nyingi zaidi ni kuonyesha thamani yake na namna unavyomheshimu zaidi. Tamaduni za Amerika ya Kusini hutumia kitendo cha kubusu wapendwa wao wa karibu na marafiki wapya kwenye shavu kama njia ya kusalimiana. Lakini nchini Ufaransa utamaduni huo unaenda mbali zaidi kama njia ya kutoa salamu, ambapo kuna tofauti ya busu kati ya mwanaume na mwanamke. Namna unavyombusu mwanamke ama mwanaume hutofautiana. Pili, idadi ya busu zinazohitajika kukamilisha mabadiliko ya salamu hiyo. Na zaidi ya hayo ni kwamba Wafaransa wanatakiwa kusalimiana na kila mtu kwenye sherehe au mkusanyiko baada ya wageni kuwasili, iwe wanajuana waliohudhuria au la. Ukiwa Ufaransa, jiandae kupiga mabusu mengi na jitayarishe kupiga mabusu mengi, kwani ni utamaduni wa kawaida kabisa. Namba 3, kuwatemea mate mabibi harusi huko Ugiriki. Mabibi harusi nchini Ufaransa hujiandaa kutemewa mate kama sehemu ya utamaduni maarufu katika baadhi ya maeneo. Hii mila ilipata umaarufu mwaka 2002 kupitia filamu ya My Big Fat Greek Wedding.
Kutemea mate katika tamaduni za Kigiriki ni namna ya mtu kukutakia heri na kusaidia kuondoa mikosi na mabaya. Leo desturi hiyo imebadilika na kuwa kitendo cha ishara zaidi ambapo wageni hutamka kwa nguvu na kutema mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengine ya kipekee kama vile ubatizo ili kumtakia afya njema mtoto. Kutemea mate kunaweza kufanywa pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Namba 2, kupeana mimba huko Urusi. Katika hotuba yake ya hali ya taifa hilo mwaka 2006, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja janga la idadi ya watu kuwa ni tatizo la dharura zaidi linaloikabili Urusi na akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu na kuongeza uzazi kwa Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha ya pesa taslimu kwa familia ambazo zina idadi zaidi ya mtoto mmoja ili zihamasike kuongeza watoto. Septemba 12 kila mwaka ni siku muhimu sana Urusi, hasa eneo la Ulyanovsk ambapo anaipa heshima kama siku ya kupeana mimba kwa raia wa Urusi. Utamaduni huu kawaida unazungumzia wenza kupata muda maalum wa faragha ya ndoa na uzazi kwa njia ya kipekee. Hivyo serikali ikaanza siku ya mapumziko kwa umma maalum kwa ajili ya kuwapa wanandoa muda wa faragha kwa matumaini kwamba watashika mimba. Wazazi ambao watoto wao huzaliwa miezi 9 baadaye wanaweza hata kushinda zawadi kwa kusaidia kuwa mstari wa damu kuendelea damu ya Urusi. Watoto wanaozaliwa Septemba 12 hupata zawadi kutoka kwa mamlaka. Mnamo mwaka 2005, Gavana Sergei Ivanovich Morozov wa Ulyanovsk, eneo lililoko kilomita 800 mashariki mwa Moscow, aliongeza kipengele cha kufurahisha kwa kampeni ya kitaifa kwa kutangaza Septemba 12 kama siku ya kupeana mimba na kuwapa wanandoa likizo ya kazi ili kupata fursa ya faragha kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho. Urusi imeamua kutenga siku hiyo na zawadi zingine kama hamasa kutokana na viwango vya uzazi nchini humo kupungua pamoja na uwiano usio sawa kati ya wanaume na wanawake, na maisha mafupi ya wanaume wa Urusi yanaleta wasiwasi mkubwa kwa jamii. Tukamilishe na namba 1 katika matukio 6.